Yuko ndio atakutafsiria. Mimi nitakufanya kama Mungu waya, alafu Harun atachukua maneno kutoka kwako ndio ayapatie Waisraeli na kupeleka polepole ili uelewe. Watoto wa Harun walipokuwa wakubwa na wakaona madhabahu kama haya vile yamejengwa na vile alikuwa anaona baba yao anapanda anatoa dhabihu, basi masaa ya kutoka ya kutoa dhabihu ama ya kutoa dhabihu, ya kutoa sadaka yamefika. Watoto wakapanda kwa madhabahu, wakashikashika zile vitu vile baba yake anashikana. Malaika huko juu mbinguni wakajua kwamba tayari dhabihu zimewekwa, na dhabihu za zamani zilikuwa zinajibiwa na moto live. Anapata moto ukashuka kwa madhabahu, watoto wa Haruni wakiwa juu ya madhabahu, watoto wale wakaungua pale. Kama mnanielewa hapo sasa? Na unajua kuna watu wanakuwa na ile inaitwa nini? Ile kutu, acha tuite kutu. Kuna watu wengi wanaendaga kwa dini nyingi tu. Pele mwisho maka asha. Kwa nini yale madhabahu huwa inafungwa? Kwa nini sijui nini? Kwa nini nyinyi kama ni praise and worship hawaimbii pale juu? Watu wanakuwa na maswali mengi sana. Hata kufagia hapa siwezi nikakuruhusu uje kufagia hapa. Pengine mama akiwako na tena nimpatie ruhusa afagie. Kwa sababu haya madhabahu ninaijua nguvu yake.